Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi na uwezo wa kuweza kuhudhuria swala hii ya adhuhuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atutakabalie hii swala na amali zetu zote zilizo njema. Na kwa dakika chache hizi ambazo tunaposubiria swala ya jamaa, nasaha ambazo tutakuwa ni wenye kukumbushana ni kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anapozungumza na waumini, Mwenyezi Mungu hutumia uslub mbalimbali. Kati ya hizi asalib, mifumo, ni mfumo wa kupiga mafumbo ama kutoa mifano. Na haya mifano Mwenyezi Mungu anapotupigia ndani ya Quran, kwa mwanadamu kinachotupasa kufanya ni nini? Kuchukua mazingatio ndani yake. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wayadhribu Allahu al-amthala linnas wallahu bikulli shay'in alim. Allah anapigia watu mifano. Katika Qur'ani kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu analeta kimafumbo ama kupiga mfano. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala bikulli shay'in alim, yeye ni mjuzi wa kila jambo. Anasema Imamu Tabari katika tafsiri ya hii aya ndani ya Suratul Baqara, akisimulia kutoka kwa Qatada rahimahullah, ya kuwa washirikina walisema ilipotajwa al-ankabut ikatajwa adh-dhubab ndani ya Quran, qala al-mushrikuna ma balu al-ankabuti wadh-dhubab yudhkaran. Allah anataja baadhi ya wadudu akiwemo al-ankabut, buibui ama spider, akiwemo nzi adh-dhubab. Washirikina wakashangaa, wanasema kwani kunani wanatajwa wadudu hawa wadogo ndani ya Quran? Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, inna Allaha la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala haoni haya kupigia mfano ya ba'udha ambaye ni mbu. Allah haoni haya kuwapigia waja wake mfano japo ya mbu, fama fawqaha, na kilichokubwa zaidi kumliko mbu. Kwani fa amma alladhina amanu fayaqulun, wale ambao ni wenye kuamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wanajua kwa hakika maneno haya ni ya kweli kutoka kwa Mola wao. Lakin amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, waliokufuru wanakuwa ni wenye kutatizika, wanashangaa, wanasema je, mfano huu inakusudiwa nini? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua mwenyewe kwa nini anapiga mifano. Kisha anasema tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Haya mifano ambayo yametajwa ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu anayatumia na kuelezea watu ili wapate kuchukua mazingatio ndani yake. Bali wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Mifano ambayo inapigwa ndani ya Quran, wengi wa watu si wenye kuelewa undani wake ila waliojaliwa ilmu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallama akatumia mbinu kama hii ya kupiga mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya hadith anamfananisha mu'min kama mti an-nakhla, mtende. Rasul anapofananisha mu'min mfano wa mtende, yani kwa manufaa, mti ambao unazalisha tende ina manufaa mengi sana, na hivyo pia mu'min ana manufaa mengi kwa wanadamu wenziwe. Rasul katika hadithi nyingine anapiga mfano huyu mu'min ni kama mfano wa mdudu. Anasema alayhi salatu wassalam, inna mathala almu'mini kannahlati, mathala almu'mini kannahla, mfano wa muumini ni mfano wa nyuki. La ta'kulu illa tayyiba wala tada'u illa tayyiba. Muumini mfano wake ni mfano wa nyuki, nyuki ambaye hali ila kizuri wala hatoi ila kizuri. Bali katika riwaya nyingine ya hadithi hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna mathala almu'mini kamathali nahlati akalat tayyiba wa wada'at tayyiba wa waqa'at wa lam taksir wala tufsid, au kama qala alayhi salatu wassalam. Muumini ni mfano wa nyuki, nyuki ambaye hali ila kizuri, hatoi ila kizuri, anapotua sehemu yoyote hawi ni mwenye kuvunja lile tawi wala hawi ni mwenye kuleta uharibifu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi leo hebu tujaribu kuangalia kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama akamlinganisha huyu mu'min na nyuki. Kuna mazingatio yapi? Maulama kwa zama refu wamekuwa ni wenye kujaribu kufanya upekuzi, kumsoma huyu nyuki tabia zake na kujaribu kumwangalia huyu mwanadamu jinsi anavyofaa kuishi kama muumini. Je, mushabaha wapi ambako wanashabihiana? Jambo la kwanza, kwa nasi ya hadith, Mtume aliposema kuwa mu'min ni mfano wa nyuki, la yaakulu illa tayyiba. Mu'min anafaa kuishi kama anavyoishi nyuki, nyuki ambaye hali ila kitu kizuri. Nyuki huyu anakula kutoka kwenye maua, na huyu nyuki huwa ni mwangalifu sana. Anapokwenda kuchukua ua lolote, kufyonza anachofyonza kutoka na lile ua, haendi tu kutua katika kila aina ya maua, la, bali anachunguza ua lipi ambalo ni munasib. Na vile vile huyu nyuki haendi katika mazingira yoyote ila mazingira ambayo ni mazuri. Kule ambako kuna ota maua, bila shaka ni mazingira yenye mandhari nzuri. Kwa hivyo hapa tunapata nini? Mu'min vile vile, mu'min anachokula hafai kula illa tayyiban halala, hafai kula ila kile ambacho ni kizuri na kiwe ni kitu ambacho ni cha halali. Kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha amara, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha almu'minina, waumini, bima amara bihi almursalin, amri sawa aliyowaelekezea watume wake. Pale Allah aliposema ya ayuha rusul, enyi wajumbe wangu, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, kuleni katika mazuri na mtende mema. Hii ni amri imeelekezwa kwa ar-rusul. Kisha Allah amri kama hiyo akaelekezea waumini, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika mazuri ambayo tumekuwa ni wenye kuwaruzuku. Kwa hivyo namna ya kushabihiana mwanzo ni kuwa kwa vile nyuki hali ila kizuri, naye huyu mu'min hafai kula ila kutokamana na kile ambacho ni tayyiban, tena ni halalan, kile ambacho ni nzuri kwa jinsi yake na pia kwa namna aliyochuma amechuma kwa njia ya halali.
Kwa sababu katika kula kwa mtu kuna namna mbili. Unaweza kuwa unachokila ni halali naam, lakini min kasbil haram, umeichuma kwa njia haram. Ama unaweza kuwa kile unachokitumia ni cha haramu, min kasbil halal, kutokamana na chumo ya halali. Kwa hivyo kama mu'min lazima uwe mwangalifu ya kwamba chochote kile ambacho kinaingia kinywani mwako, mwanzo umeipata kwa njia halali, na pili kiwe kitu chenyewe pia ni kitu ambacho kimehalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndo utakuwa umelinganishwa sawasawa na huyu nyuki. Jambo la pili, kwa jinsi ambayo wanashabihiana muumini na nyuki. Nyuki mdudu ambaye ni mdogo. Nyuki huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi anasema la tadau illa tayyiba, nyuki hatoi ila kizuri, nyuki hazalishi ila kizuri ambacho nini? Ni asali. Asali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba ndani yake kuna shifa, kuna matibabu. Nyuki anazalisha kizuri, kadhalika almu'minu, vile vile huyu muumini. Muumini hafai ikiwa kinachomwingia ni kizuri, lazima kinachomtoka huyu mu'min pia kiwe ni kitu ambacho ni kizuri, kinachopendeza. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kuwa mathalul mu'min alladhi yaqra'u alqur'ana kalutruja ta'muha tayyib wa rihuha tayyib. Muumini ambaye yasoma Qur'ani mfano wake ni kama al-utruja, aina ya matunda fulani. Tunda hili ta'muha, ladha yake ni nzuri, na pia harufu yake ni nzuri. Mu'min undani wake, imani yake ni kitu cha thamani, uzuri akonao kwa ndani na nje pia. Kinje wale ambao wanaishi na yeye pia lazima wapate kizuri kutokana na yeye. Almu'minu alladhi yaqra'u alqur'ana kalutruja walladhi la yaqra'u alqur'ana katamra ta'muha tayyibun wala riha laha. Yule asiyesoma Qur'ani wala kuifanya katika kimatendo, akona asli ya imani ndiyo ndani yake, ta'muha tayyib, yeye ni mfano atamra, mfano wa tende, tende ambayo ladha yake ni tamu. Yani huyu mu'min kwa kuwa kuna asli ya imani ndani yake, basi yeye undani wake ni tamu kwa sababu ya aslul iman. Ama nje yake la riha lahu, hana harufu yoyote ile. Mu'min anafaa kuwa mfano wa nyuki, kwa maana ya kuwa maadamu yuala kizuri na pia intaji yake anachokizalisha, anachokitoa kwa waliomzunguka, lazima pia awe ni mwenye kutoa kitu kizuri ambacho kitakuwa ni chenye kuwanufaisha na wenzake. Jambo la tatu, kwa jinsi ya kushabihisha ama kushabihiana huyu mu'min na nyuki, alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasul sallallahu alayhi wasallama hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, bali huwa ni wahi anateremkiwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanadamu muumini mfano wake ni mfano wa nyuki. Na katika kushabihiana kuna namna mbalimbali ya kushabihisha jambo. Kuna alkullu bilkull, kuna aljuz'u biljuz', kuna alkullu biljuz'. Huyu mu'min hashabihiani na nyuki illa alkulli, kwa ujumla, yani ay min babil manafi', tukiangalia manufaa ya kwanza ndio hiyo tumesema kuwa nyuki hali ila kizuri, na pia mu'min hafai kula ila kizuri kwa pande zote mbili. Jambo la pili, nyuki hatoi ila kizuri, naye huyu muumini hafai kutoa wanadamu wenzake anaishi na wao wasipate ila kizuri kutokamana na yeye. Jambo la tatu ni kuwa nyuki, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema wa waqa'at, nyuki anapotua sehemu, anapokwenda katika lile ua, waqa'at walam taksir. Huyu nyuki anapotua sehemu havunji lile ua, bali anatua mahala akachukua chenye manufaa na akenda nacho. Vile vile huyu mu'min anafaa kuwa namna hiyo. Jambo la kwanza, arifqu washafaqa, ni kuwa ukiangalia nyuki huwa ni mpole. Nyuki usipomchokoza hawezi akakuudhi. Nyuki ni mwenye huruma kwa sababu haleti ufisadi, anatumia lile ua kwa jinsi ya manufaa, si jinsi ya uharibifu, kwa sababu na mwingineo atakuja kunufaika nayo, bali yeye mwenyewe kesho au kesho kutwa atarudia pale tena kunufaika na lile ua. Lam taksir wala tufsid. Vile vile huyu mu'min anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwa inna Allaha rafiqun yuhibbu arrifqa, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole na anapenda upole. Na anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma kana arrifqu fi shay'in illa zana wama nuzi'a min shay'in illa shana, upole haupatikaniwi katika jambo lolote ila lile jambo linakuwa lenye kupambwa. Mambo yetu yote ambayo yanatukabili tujaribu kukabiliana nalo kwa upole, kwa sababu upole wakati wowote unapotumika katika jambo, jambo lile linakuwa lenye kupambwa. Wama nuzi'a min shay, upole ukiondolewa katika lolote lile, illa shana, isipokuwa lile jambo linakuwa lenye kuharibikiwa. Na jinsi ya pili anasema Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahu yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Wakati unapokabiliwa na jambo fulani, unajaribu kutafuta suluhisho jinsi ya kutatua lile jambo lako, tumia njia ya upole, kwa sababu Allah yu'ti, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa, anampatia huyu mja tawfik na kufaulu kwake kwa jinsi ya upole, kwa namna ambayo ukitumia nguvu hautopata falaha, hautopata najaha, hautopata kufaulu. Kwa hivyo lazima tujipambe na sifa hii ya nyuki kwamba tuwe ni wapole katika miamala zetu. Jambo lingine pia ambalo kushabihisha baina ya nyuki na huyu muumini ni kuwa mwanadamu bila shaka hakuna mkamilifu baina yetu, kwa sababu hakuna mkamilifu, na kibinadamu mara nyingi tunaona kuwa sisi, mimi kibinafsi niko sawa. Kila mtu kwa nafsi yake anajiona yeye ndiye amekamilika, bali mwingineo ndiye mwenye makosa. Na kuna wale kati yetu ambao tabia zetu ni kufuatiliza kasoro na makosa ya wengineo, kufuatiliza kasoro na makosa ya wengineo. Anasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kunu fi nnasi kannahlati fi tayr, enyi wanadamu, kuweni baina ya watu, mnapotangamana na watu, mnapokusanyikana pamoja na wenzenu, kuweni mfano wa nyuki, namna ambavyo nyuki anakuwa ni mwenye kutenganishwa kutokamana na ndege wengineo. Sababu nini? Anasema Ali radhiallahu anhu ya kwa sababu ni kwa fa innahu, hakika laysa shay'un min at-tayr illa yastad'ifuha, hakuna mdudu mwingineo yeyote ila nyuki huyu anamdharau. Yani nyuki kwa sababu ya udogo wa mwili wake anakuwa ni mwenye kudharauliwa. Na mu'min bila shaka, kwa wasiojua thamani daraja ya mu'min wanamdharau. Unapata wengi mno mtu ambaye ni mutadayin, mtu ambaye ameshikamana na dini sawasawa, mbele ya macho ya wasiojua thamani ya imani anadharauliwa mtu kama huyu. Hivyo hivyo sampuli ya nyuki anadharauliwa. Anasema Ali radhiallahu anhu, walau ya'lamu ma fi ajwafiha lam yaf'al, laiti watu wangejua kitu cha thamani anachokibeba huyo nyuki, basi wasingekuwa wenye kumdharau huyu mwanadamu. Pia lau tungejua thamani yake, daraja yake mbele ya Allah, inna akramakum indallahi atqakum, hatungedharau mwanadamu yeyote ile, alimradi ni muumini. Mu'min hafai kudharau mwenziwe.
Mu'min hafai kufuatiliza makosa ya wengineo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu fi qalbihi la taghtabu almuslimin, enye mkusanyiko wa hadhira ambao imani imewajaa katika ndimi, yani katika ulimi tunatamka sisi ni waumini, sisi ni waumini, lakini kihakika lam yadkhul al-imanu fi alqulub, ndani ya nyoyo za wengi imani haijaingia. Mtume anasema la taghtabu almuslimin, musiwe ni wenye kuwasengenya Waislamu wenzenu, wala tattabi'u auratihim, wala musifuatilize aibu zao, kasoro zao. Fa inna man tatabba'a aurata akhihi almuslimi tatabba'a Allahu auratahu wa man tatabba'a Allahu auratahu yafdhahhu walau fi jawfi baitihi. Usifuatilize makosa ya mwenzako. Ukifuatiliza makosa ya mwenzako, Allah pia atafuatiliza makosa yako, mapungufu yako. Yule ambaye Allah atafuatiliza makosa na mapungufu yake, Allah atamfedhehesha japo ndani ya nyumba yake. Insha Allah takwenye komea hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.